Na mama, mtanisamehe sana kwa kuwakutanisha siku ya leo. Najua mmeshaachana na hamtaki kabisa hata kuonana wala kukutana, lakini kilichofanya mimi niwaite siku ya leo na kuwakutanisha bila idhini yenu kina maana kubwa sana kwenye maisha kwa sisi watoto wenu. Kwa mfano, baba, nimekuwa nikija kwako, maneno unayoongea kuhusu mama.
Naomba nikuachie kidogo ya soda nikukimbie, nadhani wiki ijayo nitakuja tena kukutembelea.
Asante sana mwanangu. Karibu baba. Sasa baba, kosea vyote usije ukakosea kuoa. Mimi nilikosea kuoa, kumwoa mama yenu. Ni hesabu nilipiga mbaya kabisa. Unajua kwa nini baba? Wakati napambana nikiwa kijana, nijitengeneze kiuchumi, mama yako alikuwa anabomoa. Niko huko naendesha magari yangu yale, mimi nilikuwa naendesha magari ya masafa marefu. Naambiwa kwamba kuna kidume kingine kinakuja ndani kwangu kinalala na mama yenu. Mama yenu alikuwa ni malaya. Yote tisa mama yenu ambacho kinanuma, mimi napambana yeye ananiroga. Niwe zumbukuku.
Baba, hivi unajua sisi watoto hatutakiwi kuelewa nyie kosa lililowakosanisha na mama, hatutakiwi kabisa kulijua.
Nakwambia kwa sababu wewe ni mwanaume na anayemjenga mwanaume ni baba yake.
Basi tutaongea siku nyingine baba. Acha niwahi kazi.
Baba. Sawa sawa. Zingatia lakini hilo.
Vivyo hivyo mama, nikija kwako maneno unayoongea kuhusu baba,
Sasa mama, mimi naomba nikuache niwahi kwenye majukumu huko, nadhani wiki ijayo nitakuja tena.
Ah, karibu sana mwanangu.
Haya mama.
Subiri kidogo mwanangu. Yaani mwanangu, babako ni mchoyo. Babako ana roho mbaya mpaka kwenye nafsi yake. Hivi unajua babako hata ndugu zangu kwa akija anawafukuza. Mimi leo hii nakwambia hivi, nikisikia hata babako kafa hivi kadondoka chini, nitafurahi, nitachinja hata mbuzi ninywe supu. Babako alikuwa ananitesa. Nilikuwa na mimba alikuwa ananipiga. Ah, yule baba hamna. Najuta kuona yule baba, najuta na namshukuru Mungu nimeachana naye. Yaani usije angalia na makabila ya kuoa mwanangu. Tafuta kabila. Kabila babako liogope.
Sasa mama, hayo mambo yako na mzee, mimi mtoto sitaki kuyajua.
Ni sawa, lakini wewe unakuelekea utakuja kuwa na familia. Tafuta makabila ambayo yanaeleweka. Kabila la babako Edi. Hey, jichanganye. Ni yangu ni hayo.
Basi mama, tutaongea siku nyingine, wewe ni wahi.
Haya sawa.
kitu ambacho sasa kimepelekea hata sisi watoto tumeanza kugawanyika. Kwa mfano hawa wadogo zangu wameshagawanyika, mmoja yuko kwako, mwingine yuko kwako. Kwa hiyo